Kikao kazi cha utekelezaji wa agizo la Rais la kukuza na kutangaza utalii kusini mwa Tanzania kilichofanyika mkoani Songwe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeanza kuboresha miundombinu katika maeneo yaliyohifadhiwa sambamba na kuibua kutangaza vivutio vipya vya utalii.
Na mkutano huu ilikuwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati wa sherehe za Mei Mosi zilizofanyika Iringa, alivyotamka kwamba tufungue ukanda mpya wa utalii na ufanye kazi vizuri. Si swala tu la kufungua, lakini uchangamke, ufanye kazi vizuri. Ni kuendeleza juhudi za kutangaza utalii katika maeneo ya nyanda za juu kusini, ikiwa ni pamoja na mabarabara, viwanja vya ndege na kadhalika.
Baadhi ya makatibu tawala wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamesema kuwa uamuzi wa rais ulikuwa ni wa kimkakati na licha ya kusaidia kuchochea utalii wa ndani na nje, pia utaongeza uzalishaji kwa ajili ya kuongeza fedha za kigeni kupitia shughuli za utalii.
Mheshimiwa Rais amekwisha kuonyesha njia ya kuchochea uwekezaji. Uamuzi wake wa kuleta Airbus kwenye uwanja wa Mbozi, uwanja wa Songwe ni uamuzi mkubwa sana.
Mbinu mbalimbali tunazozitumia katika kuhakikisha kwamba utalii wa nyanda za juu kusini unafunguka. Kwa maana ya kushiriki mikoa yetu yote ya nyanda za juu kusini, tutashiriki pale kwa maana ya kuwa na maonyesho sasa ya utalii wetu, nini tunacho katika mikoa yetu ya nyanda za juu kusini.
Kufunguka kwa utalii kusini ina maana gani kiuchumi kwa wananchi wetu wa kawaida?
Baadhi ya wadau wengine walioshiriki kikao hicho kutoka katika taasisi mbalimbali zikiwemo vyombo vya habari wamesema kuwa vyombo vya habari vina wajibu mkubwa wa kuvitangaza vivutio vya utalii.
Tunaandaa mpango mkakati wa mawasiliano ili kusaidia sasa hawa wenye mikoa yao ya nyanda za kusini, nyanda za juu kusini, kuweza kuwasaidia kupromote au kutangaza utalii.
Kwa maana hiyo lazima pia tuwe na mikakati ya kuweza kuwavutia ili vivutio hivyo wavijue na waje wavione. Kwa hiyo vyombo vya habari vinapaswa kuwajibika kwa namna ya kipekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.